Tukiachana na hayo, vita dhidi ya magenge ya uhalifu jijini Nakuru vinaonekana kuambulia patupu baada ya mashambulizi ya magenge hayo kuendelea kuripotiwa. Kisa cha hivi punde ni mauaji ya afisa wa polisi wa kikosi maalum cha Reke yaliyotokea katika mtaa wa Ronda huko Nakuru. Dalmas Sakali anatupasha zaidi.
Fika hapo stima line, tukapatana na vijana wengine walikuwa zaidi ya 7 nao wakipanda. Sisi tukafikiria ni pia ni watu wamechelewa vile na sisi tumefanya nini? Tumechelewa, pengine wametoka kuona ball.
Afisa wa polisi Harrison Onyuoki aliyekuwa amewasili nyumbani kwake Nakuru Jumamosi kuhudhuria hafla ya kufuzu kwa mwanawe chekechea aliuawa na watu wasiojulikana alipokuwa akirejea nyumbani usiku. Ndugu zake wawili waliokuwa wakiandamana naye waliponea kifo kwa tundu la sindano, Harrison akijeruhiwa kwa silaha butu na kufariki baadaye akifanyiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mjini Nakuru.
Mimi mwenyewe nilikuwa na simu mbili, moja ilikuwa Itel, nyingine ilikuwa Neon. Ilienda. Nilikuwa na 150 kwa mfuko. Ndugu yangu hapa pia alipoteza simu, pesa zake zilienda. Aliniambia alikuwa na 10,250 kwa mfuko.
He never went down easily. He took them. But unfortunately, after stabbing him with a knife, we have an indication that someone else hit him with a crude weapon on the forehead, smashing it, whereby he fell unconscious.
Familia hii sasa inataka haki itendeke, baadhi yao wakiwalaumu maafisa wa polisi kwa utepetevu katika kushughulikia visa vya uhalifu.
So mi ningependa justice ifanyike. Baba mtoto alikuwa wa maana kwetu, ni yeye tulikuwa tunamtegemea, hatukuwa na lingine. Yeye ndiye alikuwa msaada wetu kila kitu.
Polisi waachiliwe uhuru wao wafanye kazi. Kama ni mimi mwizi ama ni ndugu yangu yeyote mwizi, wacha polisi wadili na yeye. Hii tumeumia, ona mtoto wa hali kijana mdogo.
Kamanda wa polisi Nakuru Peter Mwanzo akizungumzia mauaji ya afisa huyo wa polisi amesema uchunguzi zaidi bado unaendelea.
The moment they realized that this is a policeman, we were able to recover his phone, which is also a crucial item in this investigation. The other phones are still at large. We have our intelligence wing here, ambayo the intelligence wing is working on it.
Kamanda huyo amelalamikia kile alichokitaja kuwa kampeni dhidi ya maafisa wa polisi zinazoendelezwa na watetezi wa haki za binadamu, jambo ambalo anasema linaathiri vita dhidi ya uhalifu.
Hivyo unavyofanya, hata kama unatangaza ubaya wa polisi, una criticize, you verify, you equally talking to the criminal world. The criminal world is equally listening. And tusipokuwa waangalifu, we may lose it because of these campaigns.
Katika eneo la Laikipia, chifu mmoja katika kijiji cha Tiamamut ameuawa na wezi wa mifugo. Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri amesema wavamizi walishambulia boma la chifu wa kata ya Motiok Jacob Loyangile na kisha kupekua nyumba yake kabla ya kumfyatulia risasi kifuani na kumuua na kuondoka bila kuiba chochote. Sakali Dalmas, KTN News.
Na aliyekuwa afisa mkuu mtendaji katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC James Oswago amehukumiwa kifungo cha miaka 4 au faini ya shilingi milioni